Na kitu kingine niwaambie mashosti zangu mashabiki, baadhi ya kina mama wale ambao wanazaa watoto wao, pia kina baba. Ndugu zangu, maisha yetu ya Kiafrika asilimia special mauswahilini, watu tuliishi maisha mabaya sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, sababu tumekuwa kwa hali yoyote, all the situation tumekuwa alhamdulillah. Lakini tumepitia mengi sana. Tumekosa hata elimu kwa sababu wazazi walizaa watoto wengi na walikuwa hawana uwezo. Watu paka wakakosa elimu, manake tuliishi maisha magumu sana, tuli struggle, lakini tunamshukuru Allah sababu ametuweka leo tunajielewa. Sasa kwa hiyo ndugu zangu wanaume mpaka wanawake ambao wamepitia mitihani ya maisha wakati wa kulelewa, ndugu zangu, kilea mtoto wako simlei vibaya eti kwa sababu ulipitia kwenye shida. Kuna baadhi ya wazazi unasikia anakuambia, kwani sisi tulikuwa kwenye shida? Yeye akishinda njaa ndo ni wale, akikosa elimu ndo nini? No, it's not like that guys. Mtakie mtoto wako heri. Usitaki shida uliipitia ipitie na mtoto. Ndugu yangu, haihusu. Kila mtu ana yale Mwenyezi Mungu alimpangia. Labda huyu mtoto Mungu alimpangia kuwa na wewe apitie kwenye situation nzuri, ndiye maana akamkupa kupitia wewe. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, usimtesi mtoto ukamweka kwenye maisha mabaya eti kisa wewe ulikuwa kwenye maisha mabaya. Haihusu. Kila mtu na jinsi Mwenyezi Mungu alivyomwandikia. Pambana kwa ajili ya mtoto wako. Kama wewe ni mwanamke au wewe ni baba, focus about your family. Usiangalie sewe sababu ulikula mchicha, ulilalia matembele, sijui ulilalia viazi vya kuchemshwa, sijui na mtoto awe hivyo. Ndugu zangu, la hasha, mimi sikubaliani na hilo. Kama ulizaliwa kwenye shida, Mungu amekupa riski na nguvu ya kutafuta. Support watoto wako waishi kwenye maisha mazuri, wale vizuri, wasome vizuri, wavae vizuri, wapate matibabu, wafunze dini, watoto wakuwe watoto wema, wapate mafanikio mazuri, na wenyewe wana familia nzuri na wake wazuri na watoto wazuri pia, sababu.